Leo tarehe 19 tuko hapa mkoa wa Morogoro tukiwa na wadau wetu wa Sikika ambao wanashirikiana na sisi kwa karibu sana katika kuhakikisha kwamba huduma za afya ngazi ya jamii zinatekelezwa. Sikika wanatekeleza afua ya ukimwi, malaria na TB katika mikoa mitano, ambao na washiriki kutoka katika hiyo mikoa mitano wako hapa, mkoa wa Kigoma, Katavi, Simiyu, Geita na Ruvuma. Na halmashauri 14 zimeshiriki katika kikao hiki ambazo zimetoka katika mikoa hiyo. Kikao hichi pia kimeshirikisha wadau kutoka Benjamin Mkapa Foundation, MDH pamoja na Amref Health Africa, ikiwemo pia CSAs kutoka katika hizo halmashauri ambazo wanafanya kazi kwa karibu sana na timu za uendeshaji wa huduma za afya katika halmashauri hizo. Kikao hiki lengo lake kubwa ni kujadili na kupitia utekelezaji wa afua hizi nilizozisema, ambapo jinsi gani zinatekelezwa katika mikoa hiyo kwenye hizo halmashauri, ambapo tunaangalia mafanikio, changamoto na nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii ambazo ndio kiunganishi kutoka kwenye jamii kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma. Na mwisho wa siku tutakuta kwamba huduma za afya kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma zimeendelea kuimarika katika eneo hili la ukimwi, TB pamoja na malaria. Kwa hiyo kikao hiki kwa kupitia wenzetu wa Sikika ni kikao ambacho kitaleta manufaa makubwa na kuona ni jinsi gani hata maeneo mengine wanaotekeleza afua mbalimbali za huduma za afya, sio tu katika eneo hili la malaria, ukimwi. Sasa hivi tuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyaangalie, hususan masuala ya usafi wa mazingira, masuala ya lishe, masuala ya huduma, masuala ya mama na mtoto, masuala ya magonjwa ya milipuko, magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Haya ni masuala ambayo pia kama nchi ndio vipaumbele ambavyo vinatakiwa viweze kufuatiliwa na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni nchi yenye huduma bora za afya na hivyo kupunguza matatizo mbalimbali na changamoto mbalimbali za kiafya katika jamii. Kwa hiyo mimi pendekezo langu kubwa sana katika kikao hiki, tutatoka na maazimio ambayo yatasaidia hata katika mikoa mingine kuwezesha kufanya vikao kama hivi vya kutathmini shughuli ambazo wanazifanya ili kuwa na huduma endelevu za afya zinazotekelezwa hapa nchini kwa kupitia mpango mkakati wa kisekta, mpango mkakati wa 5 ambao tunautekeleza mpaka sasa hivi wa kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026, ambao kabisa inasema lengo ni kuhakikisha tunaendelea kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii. Lakini katika haya yote ambayo nimezungumza kupitia kikao hiki, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha huduma za kijamii hususan huduma za afya, na wote tumeona kabisa namna gani serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya chini ya mama yetu, dada yetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge, ambaye anapigania gurudumu hili la Wizara ya Afya liweze kusogea. Tumeona kabisa kwamba vituo vya afya hususan hospitali za mikoa, hospitali maalum za kanda zimeendelea kuboreshwa na kupata vifaa vya kisasa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora zenye kuleta tija na hivyo kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni jamii yenye afya bora kwa ustawi na maendeleo ya taifa kama dira yetu ya sera ya afya inavyosema hapa nchini.
Naitwa Tusege Mwangomale, mimi ni mkuu wa programu ya afya Sikika. Sikika ni asasi ya kiraia ambayo inafanya ushawishi au wanasema uragibishi, advocacy, kwenye kuimarisha mifumo ya utoaji wa afya hapa nchini. Sisi ni wadau wa Global Fund kupitia Wizara ya Afya. Tunatekeleza afua ngazi za jamii zenye kuhimiza upatikanaji wa huduma za VVU, kifua kikuu na ukimwi na uviko 19, tukihimiza wananchi waweze kupata chanjo za uviko 19. Lakini tuko hapa na asasi za kiraia pamoja na Wizara ya Afya na TAMISEMI na vile vile na wadau wa afya kutoka katika mikoa mitano ambayo Sikika inatekeleza huduma ngazi ya jamii, kushirikishana uzoefu wetu katika kushirikisha Jamii katika kutoa maoni yao kuhusu upatikanaji wa huduma za afya nchini, kuweza kujua ni changamoto gani ambazo wananchi wanazipitia wanapopata huduma katika vituo vya kutolea afya, vya kutolea huduma za afya, lakini vile vile katika ngazi ya jamii. Na wananchi hao hao pia huwa wanatoa maoni yao kwamba ni namna gani, kitu gani ambacho kifanyike ili kuboresha huduma za afya. Na mwisho wa siku wanatengeneza mkakati au wanaita action plan kwa ajili ya utekelezaji wa namna gani ya kutatua hizo changamoto wanazozipitia. Kwa hiyo tuko hapa ili tuweze tutatoka na mkakati baada ya kushirikishana uzoefu, tutatoka na mkakati kwamba sisi kama wadau wa huduma za afya hasa katika ngazi ya jamii ambapo tunashirikisha watoa huduma ngazi ya jamii, wananchi wenyewe, lakini na CBOs, Community Based Organization, kwamba ni namna gani tunatoka hapa na mikakati ambayo itaenda kuboresha huduma za VVU, kifua kikuu, malaria na uviko 19 ili wananchi waweze kuwa na afya bora.
Mimi naitwa Fadhili Mtanga, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali Health and Insurance Management Services Organization, kwa kifupi HIMSO. Makao yetu makuu yako Mbeya na tunafanya kazi mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya kwenye jumla halmashauri 10 katika hii mikoa. Hiki kikao ni muhimu sana kwa sababu wadau kutoka kwenye maeneo mbalimbali ambao tunatekeleza miradi ya afya ya jamii tumekutana kwa ajili ya kushirikishana na kutafakari juu ya vile vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya kuimarisha afya ya jamii. Lakini sisi HIMSO tunafanya shughuli kubwa katika kuimarisha afya ya jamii kwa kuhakikisha watu pasipo kujali hali zao za kiuchumi wanaweza kufikia huduma za afya zilizo bora, kuhakikisha wanafikia kwa wakati na wanapata huduma bora. Kwa hivyo HIMSO kwa kupitia Dharura Fasta na ushiriki wetu kwenye utekelezaji wa CHF iliyoboreshwa, hiyo ni mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, tunahamasisha jamii katika mikoa hii miwili ya Mbeya na Songwe ili ziweze kujiunga na SHF, lakini vile vile na huduma yetu ya usafiri wa dharura za kiafya inayofahamika kama Dharura Fasta, ili kwa pamoja tuweze kuondokana na vile vitu vinavyopelekea watu kuchelewa kupata huduma za matibabu ambazo ni kuchelewa kufanya maamuzi, kuchelewa kuvifikia vituo vya huduma za afya, lakini vile vile kuchelewa kupata huduma za afya wanapokuwa wamefika kituoni. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo tunavifanya na nimewasilisha leo ili kutoa fursa ya sisi wadau wote tunaotekeleza miradi ya afya ya jamii tuweze kujadiliana kwa pamoja na sote kwa pamoja kujifunza kutoka kwa kila mmoja, lakini vile kushauriana namna bora za kuboresha vile vitu tunavyovifanya.